Ni kioo cha Mwenyezi Mungu.
Popote nakosimama, isimame Mwanza, isimame popote nakosimama, watu wanatendewa.
Ndio. Watu wanatendewa.
Mimi nimetendewa nikiwa Mwanza.
Umetendewa ukiwa Mwanza.
Nikiwa Mwanza uwanja wa Nane Nane.
Pigie Yesu makofi. Unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Njama Steven
Ndio.
Kennedy.
Ehe. Mungu amekutendea nini ukiwa Mwanza?
Mimi nimekaa kama miaka 8 nahitaji kununua kiwanja au viwanja sehemu ya miji mikubwa kama Mwanza.
Ndio.
Kipindi kongamano imekuja Mwanza tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka jana mpaka tarehe 26 niliandika maombi yangu na nikajibiwa hapo hapo.
Ehe.
Nilipofika nyumbani nikajibiwa kununua hivyo viwanja. Kulikuwa na mtu yuko Mwanza, kwa nimweka nitafutie kiwanja, na kweli alinipigia simu akaniambia sasa viwanja vimepatikana na nimenunua viwanja vikubwa, kiwanja ambacho unaweza kununua milioni 70, lakini nilikuwa navinunua kirahisi sana. Viwanja vitatu, ingawa nimeleta viwanja viwili kwenye matao hii ili nitirishe kwamba Mungu anatenda, anatenda kwa sababu ni tarubini kwa watu wanaoweza kuonekana kwenye tarubini yake na wana imani huwa wanatendewa.
Ndio. Hilo eneo ndio ulilonunua.
Na
Ndio hilo hapo eneo ulilonunua.
ndio eneo ni kubwa kuanzia kwenye jengo hilo pale ile gari ilipo ni barabarani.
Ndio. Ni barabarani.
Ni sehemu moja kubwa. Yaani
Miaka ya nyuma ulikuwa unashindwa kabisa kununua.
nilishindwa.
Lakini baada ya upako
Nilinunua pamoja na hii nyumba iko hapo nilinunua.
na yenyewe pia umenunua.
Haya matofali nimesombea hapo kuandaa ujenzi.
Amina. Na hilo
Hiyo nyumba hiyo ni hapa ni mbele, hapo ni nyuma. Hizo kokoto nimesomba mimi. Haya mawe nimesomba mimi.
okay.
Kuandaa ujenzi.
Pigie Yesu makofi.
Ni viwanja viwili kutoka hapo, ni kikubwa.
Ni vikubwa.
Ni kikubwa sana.
Pigie tena Yesu makofi.
Viko viwanja.
Kwa upako huu kufanikiwa. Unaamini? Baba umefurahi?
Nimefurahi sana.
Ndio.
Ushuhuda wa pili.
Ndio.
Ushuhuda uliofanya nisimame kama mwanaume.
Umekufanya usimame kama mwanaume
Nilizunguka kwa waganga sana.
kwa waganga.
Ikaliwa hela zangu 300,000, 400,000 kwa sababu ya pressure, ugonjwa wa moyo.
Ndio. Ulikuwa na pressure.
Nilikuwa nalala usiku kwa masaa mawili tu. Na asubuhi naamka naenda kazini.
Ndio.
Ikiwa nalala nje tu, sio ndani.
Ehe.
Niliwahi kwenda kwa mganga mmoja ambaye alinifunika shuka 5, amechemsha maji kwenye viungu kwamba nitapona. Viungu
Amechemsha maji kwenye viungu.
kwenye chungu, alikuwa anachemsha maji kwenye chungu, ananifunika mashuka. Mashuka yani mazito. Kusudi ule mpuke ufanye mimi nipate nafuu.
Ehe.
Lakini hamna. Viungu saba.
Viungu saba.
Viungu saba vilionitesa. Niliteseka kipindi hicho mpaka nikaona hapana, siwezi tena kurudi huko.
Ndio.
Na wakati amekula hela yangu kama 300,000.
Ndio.
Lakini mateso makubwa sana nilipata kwamba hapo ukitoka hapo utapona.
Lakini haukupona.
Nilipotoka sikupona.
Sasa umekuja kuponaje?
Nilipona hivi, nilipokuwa kazini, mtume alikuwa anakuja Mwanza mara ya kwanza, alafu aende Musoma.
Ndio.
Nilipokuwa kazini, mimi nilikuwa sielewi, nikasikia wanaongea kwamba kuna Mwamposa anakuja Geita. Nikawauliza Mwamposa ni nani?
Mwamposa anakuja Geita.
Akaniambia Mwamposa ni
Ni mtumishi wa Mungu.
mtumishi wa Mungu, anakuja Geita, ana mkutano wa siku 3 hapa.
Ndio.
Sasa wengine wakatokea, unajua watu bwana wanajua kumeza sana. Akasema ajue ni Freemason. Sasa kulikuwa na jamaa mmoja hivi ndiye alikuwa anatutolea, mimi nilikuwa pembeni. Nimekaa tu nawasikiliza. Wengine wanasema hamna, yule ni Freemason. Lakini kwa upande wangu mimi, siku ya Jumamosi, siku ya mwisho, nilisema Mwamposa ni Freemason.
Ndio.
Basi mimi na mimi niwe Freemason.
Na mimi niende.
Niende kule niwe Freemason.
Kama naye ni Freemason, na mimi nitakuwa Freemason.
Na mimi nisikilize injili anayefundisha, Biblia gani anayetumia Freemason?
Ndio.
Sababu injili maandiko ni yale yale. Nikikuta maandiko ni yale yale, na mimi niwe Freemason wa maandiko hayo hayo.
Yeah.
Nikaenda, yeye akaingia saa 8:30.
Ukaenda. Ndio.
Alipoingia saa 8:30, alipoanza kutafasiri injili, niliona imenigusa.
Ukaona imekugusa.
Nikarudi nikanunua maji na mafuta.
Ndio.
Nikaanza kutumia hapo hapo.
Ndio.
Lakini vile vile nikarudi kwenda kazini, akawa ameondoka kwenda Musoma.
Ndio.
Alipotoka Musoma alirudi Mwanza.
Ndio.
Ilikuwa nikaenda siku ya Jumamosi, siku ya mwisho tena.
Ndio.
Nilikuta ile furahishane pale imejaa, uwanja umejaa, hakuna pa kusimama.
Ehe.
Mimi nikasimama kama hapa, yeye akiwa kwenye mti kule. Ule mbali sana, karibu na sehemu ambayo watu walikuwa wanajisaidia, karibu na chooni.
Ulikuwa mbali. Ndio.
Maji yalikuwa ni magumu sana kuyapata, maana watu walikuwa wanayapigania.
Ndio.
Nikanunua mafuta, nikachukua mchanga, nikanunua maji.
Ndio.
Nikanunua maji chupa moja, tukasubiri maombezi. Alipoomba ile jioni nataka kuondoka, baada ya kunywa ile mafuta nilisikia mwili unachemuka kama mtu amenimwagia moto.
Ndio.
Nikasikia na kisungusungu mpaka asubuhi yake nikaanza kisungusungu. Sasa mimi sijui kama nimepata uponyaji.
Ehe.
Sasa baadaye nikaingia bafuni kuoga nilikokuwa nimefikia. Sasa nilikuwa sina mazoea ya kumwaga maji yanateremka kichwani hivi. Nilikuwa maji yakiteremka tu kichwani hivi nasikia kutondoka, nakosa pumzi.
Ulikuwa unasikia kizunguzungu mpaka unadondoka.
Kipindi niko sijapata uponyaji, nikiingia bafuni kuoga, haya maji yanasahau kuteremka kichwani hivi, nilikuwa siyatumii.
Kabla. Ndio.
Sababu yalikuwa yakiteremka hivi nakosa pumzi ya kusimama au kuinama nikashika kwenye miguu, nilikuwa siwezi.
Okay. Okay. Ndio.
Sasa siku hiyo nikafungulia maji. Nashangaa maji yanatiririka, sisikii chochote kile. Nikasema, hapa vipi? Hapa nimepona? Mbona nimefunguliwa?
Ukaona maji yanashuka lakini huoni dalili yoyote ya kudondoka.
Nikaona ni sina dalili yoyote ya kuonyesha na hapo hapo nilikuwa na dawa. Tangia kipindi hicho mpaka sasa, mpaka leo ninapoongea hapa.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nakunywa vidonge vitatu kila siku. Miaka 18.
Ulikuwa unakunywa Kila siku.
Vidonge vitatu kila siku. Miaka 18. Ni basi nimenywa asubuhi au jioni, miaka 18.
Lakini baada tangu siku hiyo,
Tangu siku hiyo mpaka napoongea hapa sasa hivi, sijawahi kugusa dawa.
ndio,
Tarehe 3 ilikuwa mwezi wa 12 2021.
mpaka leo ni mzima kabisa.
Mpaka sasa hivi Mzima.
Pigie Yesu makofi. Wangapi wanasema na mimi natoka mzima hapa leo? Unaamini? Baba, umefurahi?
Nafurahi sana.
Mungu.
Mganga wa mwisho. Mganga wa mwisho alinitesa mpaka leo.
Mganga
wa mwisho ambaye
achana na yule aliyekufunika mashuka.
Kuna mwingine sasa aliniita kwamba pressure yako itaisha. Nikaenda. Nilipoenda akachukua dawa kanichanja hapo.
Akakuchanja.
Kanichanja kwenye uso hapa hivi. Hiyo dawa ilinisumbua mpaka sasa inanisumbua. Yaani yenyewe mwisho wa mwezi ukifika we inawasha. Inawasha kabisa. Ile hela Inawasha hapo.
Inawasha.
Ile hela nikiipata hata kama ni milioni 5. Sitaisha hivyo hivyo.
Zilikuwa zinaisha.
Hata sijui zinakwendaje.
Lakini sasa hivi
nasikia navuma sababu kuna wakati fulani nilihisi upande huu wa kushoto mpaka kwenye mguu, kwenye mguu mpaka kichwani. Katikati hivi ulikuwa ni kama ni mweusi.
Ile shida ya pressure iliisha.
Hiyo pressure ikaisha.
Na sasa hivi kilichobaki ndio hiyo hali.
Sasa hivi kilichobaki ni hiyo hali na kule pressure ilikotoka upande huu kuanzia hapa mpaka mgongoni bado kuna kichomi kinagusa.
Unatamani nini?
Natamani nishikwe na mtume.
Unaamini leo akikuwekea mkono Unapona.
napona. Napona kabisa.
Unaamini?
Naamini sana.
Pigie Yesu makofi. Na leo mtumishi wa Mungu ana kazi ya kuwawekea mikono ndugu zetu watu wa mkoani. Amini kabisa kwamba mtumishi wa Mungu akinigusa tu nimepokea uponyaji. Hebu sema kupona ni lazima. Kupona, kufunguliwa, kufanikiwa. Pigie Yesu makofi.